Bana, mambo vipi? Hii ni Afro-voice TV. Imeweza kukutanisha wasanii tofauti tofauti tofauti. Hivyo tunamshukuru Yesu kwa kutupatia kibali kama hichi. Na leo tumekuwa hapa katika studio za Afro-voice TV. Tuko studio tunarekodi wimbo ambao Afro-voice imetuunganisha. Kwa leo tunajisikia vizuri, tumekutana wasanii tofauti tofauti, tuko hapa kwetu Canada, katika mji wetu wa Sherbrooke, Quebec. Hivyo tunamshukuru Mungu, tuko hapa. Mungu ametuwezesha, manage Afro-voice TV amelipa kama ipasavyo. Mungu ambariki sana, tunashukuru kwa hichi kidogo.
Amen.
Asante sana. Tuko na dada mwingine hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri. Natumaini uko vizuri. Mimi naitwa Bikiombe Mutiki na kama mnavyotuona hapa tuko kwenye studio. So yeah.
Kama mnavyoona hapo tuko wote ni wasanii, lakini pia tuna producer wetu ambaye anaitwa Arnold Road, pia naye ni msanii mkubwa. King Elize unamuona hapo anaandika wimbo. Pia tuko na Hamisi Medi, vijana kabisa wazuri katika vocal, watafanya kitu kizuri, mtasikiliza.
Ya, kwa majina naitwa Hamisi Emedi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, natumikia Mungu kwenye kazi ya uimbaji. Ya, kama mnavyotuona tuko kwenye maandalizi, kwa hiyo kaeni kwenye kao kula na Mungu awabariki sana.
Amen. Lakini pia tuko na producer wetu hapa ambaye anaitwa Alno Rodi. Kijana mzuri kabisa, kijana mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anafanya vizuri. Wacha tumpe kwanza mic Alno Rodi hapo aseme kitu. Alno Rodi, Alno Rodi.
Upendo wa Mungu umepotea, vijana wa wadogo hatupendani.
Patie mic Alno Rodi hapo. Aseme kitu kwa Afro-voice TV.
Upendo wa Mungu umepotea,
Leo kabisa tunamshukuru Mungu. Tunaanza kuona matunda ya Mungu, tunaanza kuona matunda ya Yesu. Labda aseme kitu kaka, unasemaje?
Fresh kama unavyoona, manake hapa tunapika kitu, manake kama tupo jikoni hapa ambapo Afro-voice TV wameweza kutukutanisha hapa Sherbrooke hapa kwa waimbaji wote hapa wameweza kutukutanisha ili tuweze kufanya kitu kikubwa. Kwa hapa ndo tupo kwenye maandalizi kama mnavyoona, watu tofauti tofauti. Kwa utegemee kitu kikubwa hapa. Kama kawaida hapa mimi nipo zangu kwenye mashine najaribu kutengeneza vitu at least viweze kuenda kama vinavyotakiwa kuendeka. Maanake hapa tupo tunashoot, tupo tuna shoot.
I say, kama mnavyotuona, mimi sio mtangazaji, lakini mtangazaji yupo na tunamshukuru kwa sababu yupo pamoja nasi kwenye studio ya leo.
Tunarekodi baba.
Anaitwa Ray Mutiki, Ray wa Mwanya, Mama Mwanya, Mama Voice. Asante sana, Mungu awabariki. Tegemeeni kitu kizuri kinakuja. Kwa hiyo sio wote hawa, wengine bado hawajakuja, wengine ndio watakuja, wengine wanakuja. Mungu awabarikini sana. Amen.